Kwanza na kikosi cha pili ambacho kimeingia. Naamini watu ambao wameangalia vingamuzi, walipia vingamuzi leo wamepata faida. Lakini faida kubwa kuliko yote, na hii narudia tena, serikali nao imepata funzo. Tumevunja rekodi yetu, Benjamin Mkapa imejaa, shamba la bibi nao limejaa. Nilisema jana na narudia tena, serikali inapaswa kujenga uwanja maalum kwa ajili ya Yanga tu kilele cha wiki ya wananchi. Kwa sababu kuna sikukuu kubwa ziko mbili duniani. Ukiacha sikukuu ya mkesha mwaka mpya na sikukuu ya Yanga. Leo tumevunja rekodi, mmeona wenyewe. Sasa umezungumza ni general kuhusu kikosi. Kikosi chetu ni bora. Leo mmemuona Kibwana Shomari, leo Gamondi ndiye amefanya maajabu zaidi. Hata Kibwana Shomari kamuingiza Dennis Nkane shavu la kulia. Yeo Kwasi kamwambia kaa benchi kwa ajili ya mechi ya tarehe 8. Katikati akamweka Azizi Andambwile. Azizi Andambwile namba ngapi? Kote amecheza maishani mwake kote, akiwa Mbeya City, akiwa Singida, akiwa Yefu ni namba 6, lakini akaweka namba 4. Hayo ndio maarifa ya Gamondi ambao sisi tunasema Gamondi the master. Lakini mbele mwaona kazi ya Jean Baleke muda wote pale mbele anavyokimbiza. Vile vile pembeni mwamuona kazi kabisa kubwa aliyofanya Chadrack Boka. Alikuwa hatuna haja na winga namba 11. Yaani Clatous Chama alikuwa anapita kati katikati. Alafu Boka upande wote wa kushoto ana overlap. Anapiga kuna kibendera, anapiga kona, muda mwingine faul anapiga mwenyewe, muda mwingine anataka kufunga mwenyewe. Sasa hiyo ndio ubora. Ukimchukua Lomalisa ambaye ameondoka na Boka, umeona daraja gani ambayo tumetengeneza. Lakini in general Bala katika msimu ulioisha ameshinda goli 7 6. Na umeelewa? Katikati ameamua kubadilisha, amemweka Dr. Aucho na Duke Abuya. Wakati katikati ya Yanga anacheza Aucho, afu mbele yake anacheza nani? Mzee wa kupiga simu, si ndio? Namba 10 anacheza Stefano Aziz Ki, namba 9 anacheza nani? Prince Dube. Unaelewa? Lakini leo kosi ya kwanza ameanza nani? Jean Baleke, alafu nyuma yake akacheza Profesa mpira Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika mwenye ubongo mgumu. Si unanielewa? Yaani akikaa leo kichwa kinamuuma Fadlu, ni kosi gani ambacho akiweke? Sasa tarehe 8 anakuja kuona na mziki mwingine tofauti ambao amekutana nao Benjamin Mkapa leo ambao ameshabiki.
Kwa hiyo mwalimu, nataka kusema leo mmeficha majembe au njia zenu za tarehe 8.
Tumeficha password. Sisi ni mafia. Unaelewa? Yaani Yanga Sports Club mara ya pili, si ndio? Wale watakuja tarehe 8 sio vile utamkuta winga Max Nzengeli Gamondi.
Sasa msifia kikosi chako mbona kimeshinda?
Yaani kao walihitaji Toyota Cup tukapiga bao 4. Tunahitaji ngao ya jamii, tunakuja tofauti. Ngao ya jamii hii kikosi tunachokiona kinabadilika. Leo ni namba 6 Dr. Mpia Aucho, Max Nzengeli. Si unanielewa? Namba 8 anapanga Duke Abuya, alafu namba 9 anapanga Prince Dube mwana mfalme. Namba 10 Stefano Aziz Ki Magician, 11 Zidane wa Afrika, Pacome Zouzoua. Wewe unatoka hiyo. National nyoto. Watatoka wale watoto wa jana.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao. Vipi?
Nataka kuondoka mwalimu. Hi guys, nimevamia interview ya mwalimu wetu. He's from Tanzania, I'm from Kenya. But I want to clarify some things, eh? Sababu unaona mmemchachia in your interview. Let me tell you one thing, eh? You are going to determine what has been Alhamdulillah, and we appreciate Gamondi. Umetuthibitishia what we have. And it's a very good game and it was pleasing. Even in other season, Manchester United yesterday lost three. Lost three to Liverpool.
Yeah.
Is it a bad team? They've done almost signing. So what we have today in Yanga, we want to compete. Not the other team which we played. We are going to compete with teams from Tanzania. Tarehe 8 nione.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao. Shida nini?
Kwanza ameweza swali zuri. Kwanza tumshukuru mshikaji wetu kutoka Kenya. Ame appreciate, yani ukaona kama katika kilele cha wiki wananchi, mtu anachukua nauli yake, muda wake, pesa zake, anakuja kuangalia, maana yake ni kazi kubwa sana. Na sisi watu wa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja Imran naye yupo Kenya na appreciate kazi kubwa ambayo mnafanya.